Changia haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Makubaliano na Irani yamevunjika, mwisho wa kumnukuu Donald Trump. Na usiku wa kuamkia leo umeona baadhi ya maeneo, jana pia tulizungumza, tuliona baadhi ya maeneo kuna mashambulizi ya hapa na pale yanayokwenda kwa jina la kulipa kisasi,
Mashambulizi yamefanyika.
Pamoja na changamoto zetu tulizonazo huku
yanakwenda kwa jina la kujilinda.
Kujilinda.
pamoja na changamoto ambazo tupo nazo sisi huku kwenye mataifa yetu, masuala ya rushwa na nini, wakati mwingine pia amani ni jambo la msingi.
Tunajilinda kidogo. Mjadala cha kupewa umeanza kuwa mkubwa duniani kuhusu vipi kirejea vita kamili, sababu kauli zinazotolewa na Irani nimeona kupitia Abbas Araghchi, yeye ametoa kauli anasema Irani kamwe haijawahi kujibu tusi kwa tusi, huwa inajibu tusi kwa vitendo. Haijibu neno kwa neno, inajibu neno, kitoa neno yenyewe inatoa kitendo, kitoa kitendo na yenyewe inatoa kitendo zaidi.
Si mara ya kwanza mashambulizi ya kisasi kufanyika baina ya Iran na Marekani.
Na UN nimeona imeonya kwamba jamani, mkirejea kule mnatupoteza, yani tutapoteana kabisa hapo. Tulieni kwanza. Wapatanishi ambao ni Pakistan, nimeona msemaji wao ambaye alikuwa akipatanisha rais anasema jamani, kila mtu ajizuie, jishikilieni.
Na hata serikali ya Beijing wametoa tamko la aina hiyo hiyo.
Jishikilieni, yani mbona kama mnashindwa kujishikilia hivi?
Shikilieni. Shikilieni.
Kiguswa kidogo unatupa kweli.
Mashambulizi ya kisasi yalitokea hata kipindi cha kuelekea Juni 18 kuelekea katika utiaji saini randama ya makubaliano hii ambayo imeyapeleka mataifa haya mawili katika mazungumzo ambayo hayajawa na sura bayana kwa siku 60. Yalifanyika pia, lakini bado walirudi katika mazungumzo ya Doha ambayo upande wa Iran hawakuweza kushiriki. Haya yanatokea katika kipindi ambapo pande zote mbili zinapaswa kuwa katika mazungumzo. Kwa upande wa Iran wakishindwa kufanya hivyo kwa kile ambacho tunaweza kusema msiba ambao unatamatika leo kwa mazishi ambayo yanafanyika katika mji mtakatifu wa Mashhad ya Al-Khamenei. Lakini kwa upande wa Marekani nafikiri ni kama hivi kwamba wameshindwa kushiriki katika mazungumzo haya kutokana na msimamo wa Iran, hasasa katika hiki kinachoendelea cha maombolezo yanayohitimika leo. Na ukiangalia taarifa za karibuni, kulikuwa na uwezekano wa Julai 18 kwamba wangeweza kurejea Doha. Ukiniuliza mimi kwa kweli, kwa namna ambavyo mkururo wa matukio umekuwa ukijibainisha kwa upande wa Marekani na hata Iran yenyewe, sioni uwezekano na nia thabiti ya pande hizi mbili kuendelea kushambuliana kwa muda mrefu katika kipindi hiki. Sioni kwa sababu ndani ya Marekani tunafahamu Donald Trump amekuwa akikabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa raia kutokana na mfumuko wa bei ambao unaongezeka kwa bidhaa na huduma. Tunafahamu ana uchaguzi mkuu, una uchaguzi wa katikati ya muhula miezi 4 ijayo mwezi Novemba. Lakini tunafahamu pia Donald Trump huyu wiki chache tu zilizopita bunge la wawakilishi na hata Senate walipigia kura randama inayosubiria kuwa sheria inayomzuia kuendelea kuchukua hatua zaidi zilizo nje ya kurasimishwa na bunge la wawakilishi katika nchi hiyo dhidi ya Iran. Na utaona kwamba katika siku za karibuni political popularity yake imekuwa ikiongezeka au maarufu wa kisiasa umekuwa ukiendelea kushuka. Hapa karibuni, wiki chache zilizopita, nilisema kwamba kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na nafikiri ilikuwa ni CBS News, kama sijasahau, umaarufu wa Donald Trump unaonekana kushuka kwa asilimia chini ya 30 kufikia sasa. Sioni kweli kwamba kuna nia thabiti ya Donald Trump kurudi katika vita hii.
Na yeye ameulizwa jana na habari akasema hadhani kama vita itarejea. Anasema haya yanaendelea
Tutamalizana haraka haraka.
tamalizana taratibu. Tutakuja kulizungumza hili vizuri baadaye, tupate uchambuzi mzuri kabisa, na ikiwezekana pia tumcheki na mchungu ambaye yupo kule. Japokuwa safari ni kama ilikuwa inaanza anza leo, nitamuuliza vizuri baadaye Tuweze kujua ni leo ama ni baada ya mazishi, sijafahamu.
Sijajua kama wanaanza Ndicho nataka baada au
Lakini tutazungumza naye baadaye, lakini pia tutachambua ili kwa kina kusikia kauli za viongozi mbalimbali. Upo mkutano unaendelea pia kule Uturuki wa NATO ambao wenyewe pia umegusia gusia haya, tutakuja kuyazungumza hapa.
Bila shaka.